Yes, mambo vipi mtazamaji, mwanamichezo na mfuatiliaji wa Goja Media, ni wakati mwingine tena ambao tunakutana hapa kupeana zile updates au habari ambazo zimetrend ama zinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Na habari kubwa ambayo hivi sasa tunakuletea ni kwamba viongozi wa Simba Sports Club wameamua kwenda moja kwa moja mpaka kwa mama yake mzazi Fei Toto kumuomba mama yake aongee na kijana wake, amshawishi, atie ule ulaini ili mtoto aweze kukubali kutua pale Msimbazi. Yaani Simba Sports Club kama kuna kitu wanakitaka kwa sasa hivi basi ni Fei Toto. Nafikiri hata ili kombe la Ngao ya Jamii basi watakuwa wana shida nalo sana, ila wanatamani sana kumpata Feisal Salum Abdallah. Kwa hiyo viongozi wa Simba wametumia nafasi hiyo kwenda moja kwa moja mpaka kwa mama yake mzazi Fei Toto. Ikumbukwe kwamba Fei Toto ni mzaliwa wa Zanzibar na Simba Sports Club hivi sasa wapo Zanzibar ambapo walikuwa wanajiandaa na mchezo wao wa leo wa Ngao ya Jamii dhidi ya watani zao wa jadi Young Africans. Kwa hiyo viongozi wa Simba wametumia nafasi hiyo pia kwenda kwa mama yake mzazi Fei Toto kuongea naye, pengine anaweza akafanya chochote au akaongea na kijana wake ili mambo yaweze kulainika. Kabla tujaenda mbali, kabla sijakusanua zaidi nini kimeendelea baada ya viongozi wa Simba kufika kwa mamake mzazi Fei Toto, naomba nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia ume turn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa muda wowote, saa yoyote. Yes, habari kubwa ndo hiyo hapo. Viongozi wa Simba wameamua kwenda kwa mamake mzazi Fei Toto kumuomba aongee na kijana wake aweze kukubali kutua pale Msimbazi. Ikumbukwe kwamba ni siku mfululizo takribani nafikiri muda mrefu kidogo tangu Fei Toto ahusishwe, aanze kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Simba. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu akiongea maneno yake, waandishi wa habari, kila mtu amekuwa na maneno yake, lakini ukweli ni kwamba ngoma ya Feisal Salum Abdallah na Simba bado ni ngumu, inahitaji maombi, lakini pia inahitaji pesa ndefu. So Simba wameona waende moja kwa moja kwa mama yake mzazi, pengine mama anaweza akamwambia kijana wangu punguza basi, kwa sababu Fei Toto inasemekana pesa yake ambayo yeye anadai signing fee anadai shilingi bilioni 3. Sasa bilioni 3 noma sana. Bilioni 3 sio hela ndogo kiukweli. B3. So viongozi wa Simba wakaona no, ngoja tukaseme na mama, pengine mama anaweza akamshauri kijana wake, bwana wapunguzie hata B mbili na pointi ili mambo yawe mazuri. Lakini dalili ambazo zipo zinaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Fei Toto kutua pale Msimbazi, kwa sababu viongozi wa Simba wapo serious, wanamtaka. Na ikumbukwe kwamba kuna vitu ambavyo vimetokea kama siku ya juzi ambayo Young Africans waliamua kumchukua Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kutokana na hicho ambacho wamekifanya, Simba Sports Club hawana budi kumchukua Fei Toto kama sehemu ya kulipiza au comeback, ile inaitwa comeback, kama sehemu ya kupiga comeback. Ikumbuke kwamba Fei Toto ni mchezaji ambaye pia anahitajika na Young Africans, lakini kwa upande wa Yanga bado kunaonekana kama kuna asilimia ndogo sana za kumhitaji Fei Toto. Ni kama wao washatosheka na wachezaji ambao wako nao. Sasa Simba Sports Club ngoma imebaki kwao, inatakiwa wampate Fei Toto. No way, inatakiwa apatikane Fei Toto atue pale Msimbazi. Sasa mambo ni magumu kiukweli. Ikumbukwe kwamba Azam Football Club ndio klabu ambayo haina shida ya kuuza mchezaji. Ukitaka mchezaji wewe njoo na pesa yako, weka pesa mezani, chukua mchezaji. La sivyo nenda, mchezaji tunabaki naye, tuna uwezo wa kumpa pesa, kumlipa mshahara wote, kila kitu. Azam Football Club ni klabu ambayo ina facilities za kutosha, ina uwezo mkubwa Wa kifedha, inajiweza kiuchumi kiukweli. So habari za kuuzauza wachezaji sio habari zao. Kwa hiyo ikitokea wewe unamtaka mchezaji kutoka pale Azam Football Club, inatakiwa uwe na mfuko wa kutosha, yani uwe na kibunda cha kutosha na pesa yako unaenda iko mfuko wa shati kabisa, mfuko wa mbele wa shati, kwa sababu hawana shida hizo. Kwa hiyo ishu kubwa ambayo imehappen ni hiyo hapo kwamba viongozi wa Simba kwenda kwa mama mzazi wa Fei Toto ili aweze kutia wepesi ule kwa kijana wao kukubali kujiunga na miamba hiyo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Fei Toto kiukweli amekuwa ni mchezaji ambaye amezua gumzo. Usajili wake umezua gumzo, lakini pia usajili wake unatajwa kama kweli atamalizana na Simba Sports Club, uhamisho wake utakamilika kutoka Azam Football Club kwenda Simba Sports Club, basi usajili wake utakuwa ndio usajili wa pesa nyingi sana kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania. So Fei Toto kwa sasa ni dhahabu. Fei Toto kwa sasa ni dhahabu. Yes, mimi sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe ili usipitwe na updates zote kuhusu usajili, lakini pia sisi tunakupa kila update nini kinaendelea kwa Fei Toto, lakini pia ikumbuke kwamba leo ni mechi dabi hii watani wa jadi wa Kariakoo ambayo inapigwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan. So tutakupa kila update ambayo ina happen pale. Kwa hiyo hakikisha haukai mbali na chaneli yako pendwa ya Goja Media, kwa maana hapa ndio sehemu pekee ambapo utapata kila kitu ambacho unakitaka. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.